Mheshimiwa Rais, waumini wa kanisa la World of Reconciliation Ministry wako tayari kusikiliza.
Aya, nakushukuru waziri, nakushukuru kwa kuniunganisha. Ndugu zangu waumini, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa, na nawatakia Pasaka njema. Baba Askofu alinialika niwe nanyi, lakini kwa sababu ya majukumu nimeshindwa, nikamtaka waziri aje kuniwakilisha. Lakini hata hivyo nikasema msikie maombi yangu. Kwa hiyo nimejaribu kupiga sasa hivi, bahati nzuri nimepata. Mimi nawatakia Pasaka njema, nawatakia ibada njema. Mungu akubali ibada zetu, akubali maombi yetu na atukidhie haja zetu tunazozitaka.
Wow. Amen.
Ndugu zangu waumini,
Amen. Hallelujah.
Hivi karibuni kumekuwa na habari ambayo imekuwa ni habari kubwa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na waziri wa ardhi Jerry Silaa mara baada ya kupigiwa simu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa kanisani kwa Suguye akiwasalimia waumini wa kanisa hilo. Sasa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wao wamekuja na hoja nzito na kubwa kupitia kwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Kaskazini Godbless Lema, ambaye yeye ameandika kupitia mtandao wake wa X akiwa anawashutumu Chama cha Mapinduzi CCM. Nikinukuu kile ambacho amekiandika hapa, anasema acheni kumchezea Mungu, fanyeni haya mambo kwa Chadema, lakini sio mbele ya madhabahu, mtapata adhabu kali mkiendelea na hivi. Lakini kuna watu pia ambao wao walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho walikuwa wamekiandika hapa Godbless Lema, ambaye yeye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Kaskazini, alikuwa ni mbunge wa Arusha mjini mara baada ya kuweza kuongoza kwa miaka 5. Mtu wa kwanza akasema huko kwenye dini kwenyewe kuna wahuni, ndio maana wahuni wengi wanakuja kufanya mambo ya kihuni kwenye nyumba za ibada. Lakini mwingine anasema salamu Mheshimiwa Lema, baada ya kuanguka ujamaa, dini ni soko, kuna viongozi wengi wa dini kuliko wale wa kiimani. Mwingine akasema hivi sasa nimeamini viongozi wa Chadema, huyu Godbless Lema ni sawa na mtu ambaye haelewi. Kosa ni lipi hapo? Kweli Chadema ni chama cha kidini, chama cha kikabila, ni chama cha kibaguzi. Mwingine akasema kwamba Mbowe alipigiwa na mama na alichangia shilingi milioni 150. Leo imekuwa kosa kwa Silaa katika mazingira yake yale ambayo siku ile ulisifia, leo mbona hujasifia? Lakini mwingine akasema unakuaga na wengi la kusahau sahau tu au unatafutaga attention. Mbowe aliwahi kuzungumza na Samia kwa njia ya simu, tena akiwa kanisani, akapewa na milioni 150 za ujenzi wa kanisa. Je, umesahau? Mwingine anasema Mungu yupo kazini, subiri utaona CCM na manabii wa uongo na wachungaji wa mitume wa uongo, fimbo ya Mungu ipo juu yao, subiri mtaona mwaka 2024 2026. Nayajua matendo yako na taabu yako na subiri yako na haya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya, tena unawajibu wale wanaojiona ni wenye haki mbele za Mungu. Mwingine akasema na wewe ni hao hao, maana umekuwa pia ukisifia lakini pia umekuwa ukibomoa vile vile. Mwingine akasema lakini ile siku Mbowe amepigiwa simu na Rais Samia Suluhu Hassan kule Machawe, hukuongea, ulimpongeza Mbowe kwa kumpigia simu Rais Samia. Mheshimiwa Lema, wewe hapa Tanzania ni mwenyekiti na kiongozi wa malaika. Mwingine anasema huo mwaka tunaona vituko vya kila aina, shida wana tapatapa wakitafuta kura, wamesahau kuhudumia raia, wanabaki wakihaa ofisini na mafisadi wakubwa wa nchi. Wengine wakasema wengine tunaambiwaga tuzime simu tuingie hapo kanisani katika nyumba za ibada. Je, wao ni kina nani mbele za Mungu hadi wasizime simu? Haijalishi ni nani na wakati gani wala ni wa chama kipi. Viongozi wa madhehebu yote wasimame, hii ni la simu katika nyumba za ibada. Mwingine akasema sasa ungemuona Suguye alivyobeba hizo simu utadhani kama ni mtu ambaye hawezi kumuona Yesu hivi. Lakini mwingine anasema hizi ni dalili nzuri sana za mabadiliko, sisi focus yetu ni mwaka 2025. Mwingine anasema hapa sasa ndo mnaanza kupata picha na jibu kwamba yule mzee alisema msichanganye dini na siasa, kumbe alitoa mbele na kuna vituko vitakavyoanza kutokea. Jamani, tuendelee kusubiri na kuona namna ambavyo watu wamekuwa wakiendelea kufanya mambo ya maajabu. Hayo ni maoni ya baadhi ya watu ambao walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho alikuwa amekiandika mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Kanda Kaskazini Godbless Lema mara baada ya kusema kwamba acheni kumchezea Mungu, fanyeni mambo haya kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mimi naitwa Ezekiel Mtewere kutoka Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.